Lonji.
Nilikuwa nataka niwe na kwambia naomba nitumie ile video ya nini aliyovuja ile.
Blood ule chembo nane nilifaa sana kwanza uli.
Nikizungumzia idea na idea imeishi miaka 4 kwenye kichwa changu. Watu wanaweza wakahisi ni kitu cha kawaida. Imeishi miaka 4 na hii ni kuonyesha jinsi gani ambavyo mtu unaweza ukaishi na ndoto yako na ukaja ukafanikiwa kupitia ndoto yako. Ndani ya miaka 4 si kitu kidogo. Leo mimi nikimhadisia mtu kwamba ndoto yangu hii nimeishi miaka 4 mpaka nimekuja kufanya hichi kitu, anaweza akaona kitu cha kawaida. Yaani ni kitu kikubwa sana. Na siku natoa hii clip, nilitoa kazi jokes na nilitumia simu ya mtu, nilitumia simu ya MC wa Vionjo. Baadaye sasa sikuichukua hapo hapo, akakaa kama siku 3 4, sasa simu yake kaa imejaa. Akaja akaniambia bana, nataka video yako nataka nikutumie, nitaifuta. Nikamwambia video ipi? Nilikuwa nishaisahau. Akaniambia kuna video yako moja uli active unaongea kigogo 1 2 3 unagombana na mwanamke. Nikamwambia mimi naomba nitumie hiyo video. Basi ndo akanitumia. Sasa katika kunitumia ile video, mimi kwangu ikakaa wiki 2. Umeona eh? Ilivyokaa wiki 2 ile video, baadaye nikasema kuna siku ilikuwa usiku nikasema hebu kwa nini nisikipost hichi video? Nikakikata vipande, nikakipost kingine, nikapost Insta. Balaa likaanzia hapo sasa. Mapokezi yake yani it was amazing yani kwa kweli. Mtu wa kwanza kabisa aliyenitafuta alikuwa ni MC Petit Kisonono. Jamaa anafanya vizuri sana naye, ni mtu ambaye tunaenda hivi pamoja. Hata ukiangalia viewers wetu, yani followers wetu yani wanaenda hivi. MC Petit aliniambia, jamaa, yani umefanya vitu vingi sana, hichi ndio kitakutoa. Yani komaa hapo hapo. Kwa mtu wa kwanza kabisa ni MC Petit aliniambia bana, komaa na hichi hichi. Na idea zote toa kwa hichi kitu. Nikasema fine. Kwa hiyo ndio maana iliyofuata pia nikapiga ya kigogo, ile ya kigogo, ya kigogo mpaka sasa hivi yani niko duniani. Na mimi sasa hivi duniani.
Na vipi imekupa faida gani mpaka sasa hivi katika
Mzee, sio poa. Sasa nakamata dili nyingi sana za matangazo, lakini japo sijaanza kupost, yani nimeyaweka kwenye listi, na ukileta tangazo nakwambia nitaliposti siku fulani, kwa sababu watu bado wanatamani kuendelea kupata vitu vyangu binafsi. Sijakuwa kihivyo, watu wanatamani kuendelea kupata clip zangu, kuendelea kumjua Mgogo Mtata ni nani, Singusaka Ndekaje, Yonene Mgogo Mtata Tsakawe Tebedoe Mtemi. Yani watu bado wanatamani kuona hivyo vitu. Kwa hiyo nikiendelea kuposti matangazo nitapoteza fan base yangu. Kwa hiyo ukinipa tangazo lako nakwambia okay fine, tangazo lako nitaposti kwa kiasi fulani na siku fulani. Sijui umeelewa. Hapo tayari nakuwa nimeshawapumzisha watu, kwa sababu mimi na program. Siposti kila siku, na posti baada ya siku 2 au baada ya siku 3 au clip zikiwa nyingi sana na posti kila siku. Kwa mfano hapa na clip kama 8 sijaachia. Balaa lake likoje?
Na inaonekana kama ni mchoyo hivi mzee, unafanya peke yako, alafu hata wale unaoongea nao kwa simu hatuwaoni. Vipi unafanyaje sasa ili na wale wapate platform?
Kuna vitu vili. Kwanza ilikuwa ni idea, alafu pili muendelezo. Ile ilikuwa ni idea ya kuzungumza vile na mtu kwenye simu. Kwa hiyo muendelezo ukoje? Muendelezo ni kwamba naendelea kuongea nao kwenye simu. Nimetoa clip niko napanda mlima. Tunajua Waziri Kigwangalla amehamasisha watu kupanda milima, utalii wa ndani kufanya. Kwa hiyo kupitia utalii wa ndani, sisi hapa Dodoma tuna milima mingi. Kwa hiyo nikachukua timu yangu, nikamchukua Tinso MC wa Vionjo, Kiraka na wengine, ngaba na tukapande na sisi milima tuhamasishe na sisi Dodoma na nini. Kwa hiyo tuko team na idea ziko nyingi sana za kufanya na watu. Sio kama ni mchoyo, ila yoyote ambaye anaona ana kitu tunaweza tukafanya naye, niko tayari kufanya naye kwa sababu tayari tunaenda kuipeperusha bendera ya Dodoma. Sasa hivi mimi ni icon. Yaani ukitaka kuzungumzia Dodoma lazima mtaje Mgogo Mtata. Ndio maana matamasha makubwa yanakuja yananicheki, bana, tunaweza tukafanya kitu ya wamenicheki Clouds, wamenicheki BSS wanakuja leo. Kuna kampuni pia imenicheki CBRT, imenicheki issue masuala ya fistula. Yani ni kampuni kubwa zimenicheki, tunaweza tukafanya kitu kwa sababu ni icon. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hicho kitu. MC Kaperenyo ni jina ambalo tayari limeshaenda. Mgogo Mtata ni identity. Unajua kuna tofauti ya identity na utambulisho. MC Kaperenyo ni jina ambalo linanitambulisha, lakini Mgogo Mtata ni identity. Yaani leo hii mtu ukisikia Mgogo Mtata yuko peke yake dunia nzima, na ni mtata kweli mzee bro. Hatujakutana kwenye mani, ni mtata bala. Na issue ya utangazaji ile ni kazi, si hainizuii kufanya vitu vyangu. Kwa hiyo utangazaji upo, nitafanya pia na issue za Mgogo Mtata. Yaani muda wangu na manage vizuri. Na pia nafanya kazi za kampuni yangu, kampuni kubwa kabisa Tense BS Entertainment, ambayo ndio inanipa shavu kubwa hapa mjini. Kama unaona natembea na ndinga na nini.
So tunaandaa show kubwa, tunaandaa Air Talent Show, tunaandaa Miss Awards 2019 na tunatarajia kufanya mwezi wa 11. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimenipa marriage kubwa sana. So hivi vyote vimeonekana baada tu ya mimi kufanyaje? Kufanya zile clip na kadhalika, na nashukuru Mungu mapokeo ni makubwa makubwa sana.
Inaonekana kama imeenda pamoja hivi.
Sikufikiria hivyo kama kutakuja kuwa na best comedian kwenye tuzo za Nyambago, kwa sababu hata ingekuwa sio hivyo, nilikuwa najua tunaingia kwenye best male presenter entertainment kwa sababu bado na fit huko, na nafikiri tutapigana tena mwaka huu, lakini kwenye upande wa comedian kwa kweli sijui nitashindana na nani, yani sijui ambaye yuko kwenye peak sasa hivi tofauti na mimi, na sijui nitashindana na nani ambaye you never know. Mimi sitoi tuzo, lakini najiamini na watu wanaamini. Mtu sasa hivi ambaye anaweza akabeba ile tuzo ni MC Kapelenye. Hata wewe mwenyewe pia sasa hivi mtangazaji, nafsi yako inakusita kabisa, hivi kweli nampa tuzo mchekeshaji bora wa kiume Dodoma nani zaidi ya Mgogo Mtata? Kwa mashabiki hapo kikubwa zaidi mimi napenda waendelee kunisupport. Najua mimi naongea lugha ambayo wengi hawafahamu, wanaoelewa ni Wagogo tu, lakini walioipokea ni wengi kuliko hata Wagogo wenyewe. Umeona kwa nini? Kwenye clip zangu mimi nafanya vitu vitatu kama umeangalia. Usipocheka lugha ninayozungumza, utacheka the way ninavyozungumza. Na usipocheka the way ninavyozungumza, utacheka emphasize yangu, yani ule utata wenyewe ninaouonyesha, yale maneno ninayotamka. Kwa hiyo nimegusa kote, yani kwamba ndani ya hivyo vitu vitatu lazima vyote utacheka, na ukielewa na lugha, ukielewa ninachozungumza, ukielewa nazungumza nini, ndio utacheka zaidi ya hicho ambacho unakifikiria wewe.